Yujoo.
Afande Mnene, umenishtua aje? Deal imekuwaje?
Hiyo deal imekuwa fiti. Lakini ujue hivi, umehatarisha maisha yangu.
Usijali mtu wangu, kama si wewe afande Mnene, buda, kama si wewe, nakushukuru sana. Mtu wangu ningerot in jail. Mtu wangu asante sana mtu wangu. Kama si wewe, na acha nikwambie, hiyo risasi ilinipita tu hivi. Shwa!
Karao walikuwa wadhani wewe ni polisi mwenzao. Kumbe wewe si polisi, kumbe ndo wewe ndo huyo mfungwa. Ile deal yetu ilikuwa 50-50. Na ujue kuna 50 hujanipatia, sawa? Si unajua hivyo?
Najua hivyo.
Si unajua?
Najua.
Sawa, sawa, cheki fanya hivi. Patia hizi nguo zangu. Na ujue ukitoka huko nje, ukishikwa, ukifanya nini?
Shikwa.
Ukishikwa, nisisikie umenitaja, utanjua mi ndiye ule afande hatari, sawa?
Cheki, afande, afande Mnene, mtu wangu nakushukuru sana mtu wangu. Na acha nikwambie, nikienda huko nje, nitajificha. Juu ile life yenye nimepitia huko ndani, life ya prison, hiyo life siwezi advise mtu apitie hiyo life. Hiyo life ni hatari mtu wangu. Mi nikienda huko nitacheza chini ya waba, sawa?
Wazi, wazi.
Wewe usijali mtu wangu.
Sawa.
Lakini hiyo deal, usijali, si ati imeisha. Na kumalizia hiyo deal, nikifika tu hivi nje, mi sina kwambianga mimi ni ule mtu mwenye alikuwa na do. Wewe usijali. Hiyo 50% yenye imebaki, nitakumalizia, sawa?
Sawa.
Nikienda huko nje, siwezi kutaja hata kidogo, na siwezi kubali kushikwa tena nirudi huko ndani.
Hebu fanya aje? Hebu nipatie hii nguo yangu ya mapolisi na ujijenge hii. Teke teke. Fiti fiti.
Afande Mnene.
Wazi.
Umefanya fiti sana mtu wangu. Shukran sana mtu wangu. Wacha mimi niende huko nje, nicheki venye nitajiokoa, sawa?
Wazi, wazi. Wazi.
Babe.
Yes.
Ai, siku hizi umeanza kupatapata pesa. Hope hutanisahau.
Babe, nikusahau aje? Tumetoka na huko kwa kuitana kababa na kamama. Sasa hii sisi ni watu wakubwa, babe.
Walai.
Alafu babe, acha nikwambie kitu. Kuna pesa nagoja. Nataka tuende Mombasa tuka spend time na wewe.
Kai, babe, seriously?
Eh.
Alafu babe, leo nilikuwa nataka tuende tutembee huku kwa msitu, at least tuone nature.
Huko ndani? Usikie hadi mimi sijaingia huko. Hebu tuende tukaangalie, babe.
By the way.
Okay.
Haya, twende. Babe, aki huku ni kurembo. Cheki Zile miti.
Kabisa. Alafu babe, be careful, unaweza anguka huku na sijui nitaachiwa nani.
Walai.
Eh, be careful babe. Twende hapa. Ama nikubebe?
Tu. Tupite kwanza.
Acha twende babe. Hebu angalia. Na ni warembo. Eh, ni mbaya.
Kai babe.
Ni nini tena?
Ona huko.
Wa, kuna mzee ameanguka.
Guy, twende tuangalie, maybe ako kwa shida.
Hebu kuja babe.
Boss, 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 boss. Guy babe, huyu ni kama ameumia sana.
Boss, ni nini ilikufanyikia? Boss, ni nini ilikufanyikia?
Stori yangu ni ngumu walai.
Mbona?
Familia yangu imenigeuka mbaya sana.
Aje sasa boss? Aje sasa?
Unakuanga na hao elders fulani wenye unakuanga kwa hiyo family members, walinitupa nje mtu yangu.
Akai, aki pole sana.
Ah, asante sana madam. Sasa nashangaa sina mahali kwa kwenda, ndio maana niko hapa na walikuwa tu kidogo nimenusurika kifo kidogo waniue mtu yangu.
Bro, wewe fanya hivi, usijali, tutakusaidia.
Asante sana, Mungu awabariki. Sasa acha niwaambie tu kitu moja, ile kusema ukweli, kutoka nimefukuzwa hizo area hakuna kitu yenye nimeingiza tumboni hata moja.
Kai, wala hujakula?
Nasikia njaa mbaya mbovu.
Aki usijali. Babe, siwache nimwende chakula.
Ah, we babe, fanya hivi, juu ulisomea nursing, we kaa hapa mkiwa na yeye, umfanyie first aid, nifike hapo nimwendee food nikuje.
Sawa, usikae.
Ah, dakika mbili.
Eh, pole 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 pole.
Hapa.
Hey, na by the way unaitwa nani?
Ha?
Unaitwa nani?
Naitwa Ofweneke.
Ofweneke. Eh, na hii kidonda inakaa risasi. Kwani mlikuwa familia yenu mlikuwa mnapigana na mabunduki?
Hapana mtu yangu, sasa acha nikuchoreshe. Si nilikuwa nimekuambia ilikuwa ni mambo na family issues mtu yangu. Hii si risasi, hii ni jembe nililimwa. Unaona sasa kwa hiyo familia yetu kuna kwanga na wase fulani wenye wanapenda kulima. Nilisikia tu nimelimwa jembe vu. Ndio nikakimbia kwa chemist fulani hapo, wakanisaidia hii bandage. Nikaiweka ndio ikanisaidia ikanishikilia. Lakini asante sana. I thought hii dunia hakuna wase wafiti kama wewe, lakini leo nimeona kuna wase wengine wenye wako na roho safi kama wewe.
Eh, si tunapenda. Kuna watu wanapenda kusaidia.
Asante sana.
Breathe in pole pole, usiforce sana, pole pole tu.
Pole pole.
Eh, na kuna dawa umekunywa?
Hakuna dawa nimekunywa, lakini nimejifunga tu hiyo bandage ndio nisaidie ili nisikufe.
Oh.
Lakini sasa nimefeel fiti sana juu uko hapa. Nikuulize, huyo mwenye umekuwa naye ni nani wako?
Usijali. Ah, huyo ni boyfriend yangu. Ah, hata ndio huyo anakuja.
Babe, hizi chakula.
Aha. Eh, acha kule.
Acha nikufungulie.
Eh?
Babe, juu amekula amekuwa fiti, acha niende nitafute boda, nikuje tumpeleke nyumbani, tuone venye tutamsaidia na huko.
Ah, ni sawa.
Aki, asante sana. Mungu akubariki. Kama si wewe, maisha yangu sasa ingekuwa hatarini.
Sasa babe, nakuja tu saa hii.
Harakisha.
Ah, niogoje hapo.
Okay.
Oh. Acha nikwambie mtu wangu. Nimekaa kama siku 5 hivi sijakula fiti. Na hii food hii ndio inaitwa chapo. Nimekaa sana bila kula, eh?
Vipi mzee?
Ah, poa sana customer.
Nilikuwa nataka unipeleke mahali fulani na hapa juu.
Ah, umesikia mambo ya news?
Gani sasa?
Ati gava wanasema kuna prisoner ametoroka na ukimpata ama ukimkamata unapewa 1 million cash prize ya Kenya.
1 million?
Walai.
Yupi huyo?
Mimi sijamjua vizuri sana but ebu wacha nikuonyeshe picha yake. Nimekuwa hata ndio nimekuwa hapa tu nikiangalia saa hii tu. Ona ndio huyu hapa. Ndio aka kijana keusi hivi kidogo.
Uko sure ni huyu?
Eh, ndio huyu, ndio huyu. Lakini hiyo ilikuwa by the way. Ulikuwa unaenda wapi customer?
Wewe fanya hivi. Acha niende mzigo nimeacha na hapa nikuje.
Ai, tena si tunaweza enda hivyo?
Ah, wewe kaa hapa niende nikuje.
Sawa basi.
Eh, pole.
Hello babe.
Babe, bado mko na huyo jamaa?
Eh, niko hapo.
Hebu fanya hivi. Toka toka na hapo kando kiasi. Kuna kitu nataka kukuambia.
Kiasi.
Umetoka? Uko sure? Babe, hebu nisikize. Usikii huyo jamaa ni prisoner fulani amepotea kutoka jela. Eh, hebu wewe fanya hivi. Unajua government imetoa 1 million kwa mtu mwenye atapata huyo mtu.
Uko serious babe, 1 million?
Eh, babe, imagine. Hebu fanya hivi. Mshubaishe nikuje na polisi. Eh, sahi sahi.
Okay, sawa.
Cheki sister, cheki, tulia sawa? Tulia. Ushajua mimi ni prisoner, si ndio? Na mshajua. Na mnataka kuchukua hiyo advantage. Mchukue na masanse, mkuje hapa mnichukue, si ndio?
Usinifanyie kitu mbaya.
Sasa usikie mtu yangu, cheki. Mimi nikibonga una shut up, sawa? Nikibonga una shut up. Sasa kitu yenye nataka kufanya, nataka umpigie huyo so called boyfriend, umwambie akijaribu kuja hapa na masanse, akijaribu kuja na makarao hapa, atajua mimi ni nani. Hebu mpigie sahi. Fastisha.
Sawa. Hello babe, aki usikuje na hao makarao, mi sitaki kukufa.
Babe, si nilikwambia usongasonge na hapo asikusikie. Eh, amekusikia?
Cheki, hebu leta hiyo simu nibonge naye. Cheki motherfucker. Unajiona mjanja sana, si ndio? Ushajua mimi ni prisoner. Mtu wangu, acha nikwambie kitu moja. Ukijaribu kuja nao masanse hapa, usijaribu kuja nao makarao hapa. Mtu wangu, utajua mbona nimetoka prison, sawa? Na huyu bibi yako ndiye ako in danger saa hii. Ukijaribu tu hata hivi dot kucheza na ati uko na akili kubwa kunishinda, utapata huyu bibi yako nishammaliza, sawa?
Halo. Halo.
Umesikia buda? Wacha nikwambie, ukijifanya mjanja tu hivi hata kidogo, mtu yangu, hata tu kidogo hivi, utajua mbona nimetoka prison mtu wangu. Na acha nikwambie kitu mtu wangu, kuja hapa ukiwa solo, yani solo singwengwe, sawa? Na huyu msichana.
Babe, babe, babe. Ona, babe. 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 Ona. Babe. Ona, babe. Ann, Ann, babe. Nanyamazia. Prisoner. Ann, babe. Prisoner. Mko wapi? Niko hapa. Prisoner. Ann. Ona. Ann. Prisoner. Mko wapi? Mnajificha. Jaribu tena. Wewe, si mchukue simu. Ann. Hachukui simu.